Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi na mwanadiplomasia mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ameilaumu Washington kwa kushindwa kufanya mazungumzo baada ya kutua nchini Urusi, ikiwa ni sehemu ya ziara ya kidiplomasia, huku mazungumzo ya moja kwa moja kati ya pande hizo zinazozozana yakionekana kutokomea. Waziri wa mambo ya kigeni Bwana Araghchi amesema hayo mjini St Petersburg ambako anatarajiwa kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin baada ya kufunga safari ya Oman kati ya ziara ya mpatanishi mkuu wa Pakistan katika siku chache zilizopita. Waziri huyo anasema kwamba Wamarekani ndio sababu kubwa ya kufanya vita hivi visiishe na wao ndio walioanzisha vita hivi wakishirikiana na Israel. Islamabad ilikuwa mwenyeji wa duru ya kwanza na ya pekee ya mazungumzo ambayo hayakufanikiwa kati ya Washington na Teheran, na ziara ya Araghchi ilichochea matumaini ya mazungumzo mapya mwishoni mwa juma hadi rais wa Marekani Donald Trump alipofuta safari iliyopangwa na wajumbe wake Steve Witkoff na mkwewe Jared Kushner. Njia za Marekani zilisababisha duru ya awali ya mazungumzo licha ya maendeleo kushindwa kufikia malengo yake kwa sababu ya mahitaji makubwa, Araghchi alisema Jumatatu. Hata hivyo, wa Iran wanasema hawawezi kushurutishwa kumaliza vita ama kuchutama na kupiga magoti kwa Wamarekani kwa sababu zao binafsi bila kuangalia maslahi ya Wairan. Wanachotaka ni maslahi ya Wairan yatekelezwe, ndicho ambacho wanakisimamia viongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Miongoni mwa maslahi ya Wairan ni pamoja na mradi wao mkubwa wa nyuklia, mradi ambao umegharimu mabilioni ya dola. Marekani kwa sasa wanaitaka Iran iondoe kabisa mpango huo wa nyuklia. Wanapaswa kuondoa uranium iliyorutubishwa kwa asilimia 60 sawa na kilogramu zaidi ya 400, lakini wa Iran hili wanagoma, na ndicho haswa chanzo cha vita kati ya Marekani na Iran. Hata hivyo, kulikuwa na mpango wa awali wa kuondoa utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, lakini mpango huu baadaye ni kama vile hauelezwi katika nyakati hizi na Marekani. Kinachoelezwa wakati huu ni Wamarekani kuitaka Iran ihakikishe inaiondoa uranium yake na kwamba Wamarekani ndio ambao wataenda kuihifadhi nchini kwao, jambo ambalo wa Iran hawataki. Baada ya kusitisha safari ya wajumbe wake, Trump aliliambia shirika la habari la Fox News kwamba ikiwa Iran inataka mazungumzo wanaweza kuja kwetu au wanaweza kutuita, ingawa amesema kufutwa kwake hakuashirii kurejea kwa uhasama. Katika ishara kwamba juhudi za uungaji mkono zinaendelea, shirika la habari la Fars lilisema Iran ilipitisha ujumbe ulioandikwa kwa Marekani kupitia wapatanishi ikiandika mistari miekundu ambayo ni pamoja na masuala ya nyuklia na mlango wa bahari wa Hormuz. Shirika la habari la Fars lilisema jumbe hizo hazikuwa sehemu ya mazungumzo rasmi. Hata hivyo, chombo cha habari cha Marekani cha Axios kikimnukuu afisa wa Marekani na vyanzo vingine viwili vinavyofahamu suala hilo kiliripoti siku ya jana ya Jumapili kwamba Iran imetuma pendekezo jipya la kumaliza vita linalohusu kufunguliwa tena kwa mlango wa bahari wa Hormuz na kumaliza mzingiro wa kijeshi wa Marekani huko na mazungumzo ya nyuklia yakiahirishwa kwa hatua nyingine ya baadaye. Shirika la habari la serikali la Iran IRNA limetoa ripoti hiyo bila kukanusha. Endelea kutufuatilia mtazamaji, kazi yetu ni kukuhabarisha ili ufahamu ni nini kinachojiri katika ulimwengu kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News.